Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee yenye mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, hii leo kulikuwa na michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania ambapo tumeshuhudia Yanga wakilazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Coastal Union, ikiwa ni sare ya 8 kwa upande wa Yanga toka kuanza kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania. Bana, mara baada ya michezo ya hii leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Simba ambao wapo katika nafasi hiyo ya kwanza wakiwa na jumla ya alama 62 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambao wana jumla ya alama 45, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Namungo FC wapo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 43, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Yanga wameendelea kusalia katika nafasi ya nne kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 41, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 22. Coastal Union wapo katika nafasi ya tano katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 39, hii ni mara baada ya kucheza mechi 24. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya sita katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Kagera Sugar wapo katika nafasi ya saba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 37, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya 8 katika msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 37, hii ni mara baada ya kucheza mechi 24. Tanzania Prison wapo katika nafasi ya 9 wakiwa na jumla ya alama 33, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Biashara United wapo katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 32, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 33, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 29, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Alliance FC wapo katika nafasi ya 13 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Ndanda FC wanashikilia nafasi ya 14 katika msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 26, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbeya City wao wapo katika nafasi ya 16 wakiwa na jumla ya alama 24, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Mwadui FC ambao wana jumla ya alama 22 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 23. Mbao FC wapo katika nafasi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22, hii ni mara baada ya kucheza mechi 22. KMC FC wanashikilia nafasi ya 19 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo Februari 23 mwaka huu 2020 inashikiliwa na Singida United ambao wapo katika nafasi hiyo ya 20 wakiwa na jumla ya alama 12, hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Bana, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya mechi za hii leo, mechi tatu za Ligi Kuu Tanzania ambazo zimepigwa hii leo Februari 22 mwaka huu 2020. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na msimamo huu, lakini hakikisha tu umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa.